Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mama yake Wema Sepetu ameweza kufanya interview na Maimartha. Mama yake Wema Sepetu anasema kwamba Whozu ataondoka tu kwenye maisha ya Wema Sepetu, yaani iwe isiwe. Mama anasema atafanya juu chini Whozu aondoke kwenye maisha ya Wema Sepetu. Mama anasema Whozu hana upendo wa dhati kwa Wema Sepetu, lakini ni anataka tu kumtumia kwa maslahi yake binafsi. Sasa mama anasema hilo halitokaa litokee, Whozu ataondoka kwenye maisha ya Wema Sepetu.
Whozu ataondoka tu.
We.
Whozu ataondoka tu. Mi nakwambia ataondoka tu, bado wavumilie kidogo, ataondoka tu. Simtaki,
Wewe.
simtaki naye, mi simtaki huyo mwenyekiti. Akampa mwanangu maradhi, alafu sasa sio kwamba anampenda Wema, anampenda Wema kwa yake ya mwendee, umenielewa?
Ndio.
Anampenda Wema kwa yake ya mwendee, lakini sio kijana ambaye anategemea kuwa na future na Wema. Hana. Angekuwa na future na Wema angeshafika nyumbani, lakini atakuja kwa nani? Atakuja kwa nani? Mimi nitakuwa nimbembeleze, niwe nambembeleza yeye ni nani? Mi simpendi yule kijana, aondoke zake tu, simpendi.
So huyo ni mama yake Wema Sepetu akizungumza na Maimartha kwamba bwana Whozu hapendwi na mama mkwe. Anasema kama kweli Whozu na future na Wema Sepetu, basi angekuwa tayari kashaenda nyumbani kwao Wema Sepetu kujitambulisha na vitu kama hivyo, lakini jamaa kazinda timize kwamba hana mema hana mema kwa Wema Sepetu, ni anataka tu amtumie kwa maslahi yake binafsi. Sasa mama anasema kwamba nyie nipeni tu muda, Whozu ataondoka mwenyewe, kwa sababu anasema lakini mama anaenda anarudi nyuma tena anasema yani aje nyumbani kwa nani? Mimi simpendi yule kijana. Mambo ni mazito, mambo ni mazito, mambo ni mazito kweli kweli.